Mtu asiyefikirika, asiyetazamiwa kamwe, Mungu ameshamtia mafuta kulitawala taifa lake. Zamani zile za kale, Israeli walitaabishwa na Wafilisti. Alitokea shujaa mmoja, jitu kubwa jina lake Goliati. Alitukana jeshi la mbingu, akatukana taifa lote. Huzuni kubwa ikatawala taifa Israeli, wakahaha kumtafuta wa kumkabili. Jitu, jitu, jitu hilo ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Jitu, jitu, jitu hilo ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Daudi alipomsikia, wivu wa Bwana ukamchoma, akaamua kumkabili adui huyu asiyetahiriwa. Kwa jina la Bwana aliyemtukana, leo hamtamuona tena. Kwa jina la Bwana aliyemtukana, leo hamtamuona tena. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kongeo, kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wa
Kazungusha,
hakuona sawa.
Mwisho Goliati ti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kongeo, kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wa
Kazungusha,
hakuona sawa.
Mwisho Goliati ti.
Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa.
Za Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chepeo dili wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Eza Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chepeo dili wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana.
Jiwe,
Jiwe, jiwe, jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe moja lilitosha kukabili adui huyu asiyetahiriwa. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, una jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, mtandike adui kimya. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, una jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, mtandike adui kimya. Jiwe, Tu, halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu, halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu, halikuhitajika lingine. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kakiota kangu haka kadogo, kanatosha kunihifadhi hicho ulicho nacho, wengine wanaomba, kwa nini hautaki kumshukuru Mungu? Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kakiota kangu haka kadogo, kanatosha kunihifadhi hicho ulicho nacho, wengine wanaomba, kwa nini hautaki kumshukuru Mungu? Ninaomba Baba niondolee hii tabia ya kuwa mlalamishi
Kila siku
kushindwa hata kuyaona machache ulonipa.
imekosa shukurani, ukinipa pesa,
Mbona si kama za yule,
ukinipa nyumba,
mbona sio kubwa,
umenipa chakula.
mbona sio kingi, ewe rafiki. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kila siku nashukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea ni huyu Mungu, pokea sifa. Kama unanipenda tena jambo la upendo, kama waniheshimu tena jambo uniguse. Kama unanipenda tena jambo la upendo, kama waniheshimu tena jambo uniguse. Wakati ningali ni hai, nipe zawadi nikukumbuke. Usisubiri siku ya kufa ndipo Kulala tena watumia gharama nyingi kwenye mazishi yangu. Ingekuwa vyema unipe zawadi yangu ningali ni hai. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Tena kwa wahitaji yatima na kwa wajane, wenye njaa walishe, ametuagiza Yesu. Tena kwa wahitaji yatima na kwa wajane, wenye njaa walishe, ametuagiza Yesu. Gharama ya matibabu nikiikosa unilipie, uguswe na shida niliyo nayo, unifae kwenye shida. Nitakushukuru na Baba Mungu atakubariki. Tenda wema ijapo ni kidogo, onyesha huruma. Tendo lako moja la huruma halitasahaulika. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala.
Nikilala tena nikukumbuke, gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke, gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Niacheni niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Niacheni niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu Bwana wangu, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde.
Za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Petro, Yohana, Yakobo na Yesu wapanda mlimani kwenda kuomba. Wanafunzi wengine wanaachwa huko mlimani wanaomba. Eliya, Musa wanaonekana huko, wingu la utukufu likashuka huko mlimani. Wanafunzi tisa waliobaki, mama mmoja akawaendea watoe pepo kwa mtoto wake. Wanafunzi wako wameshindwa, mama kakimbia kwa Yesu kumweleza. Yesu kasema haiwezekani ila kwa maombi. Hii ni mifano miwili, kanisa dogo mlimani likiomba, kubwa limeshindwa kutoa pepo, pia haliombi. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Makanisa makundi mbalimbali, tuitambue nguvu ya maombi, kwa uchache au kwa wingi wetu. Na ikiwa makanisa yetu yatapuuza nguvu hii ya maombi, tusitegemee kuona makubwa yakifanyika. Mambo makubwa yatafanyika ikiwa tutazama katika maombi na kumtanguliza Mungu wetu, yani Mungu kwanza. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Kanisa dogo lenye maombi, hilo hushinda hakika. Kanisa kubwa lisilo na maombi ni bure, ni bure, ni bure. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba. Hatuongelei wingi wa watu, twaongelea nguvu ya maombi, liwe dogo au kubwa, lisisahau kuomba.
Nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi. Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Heka heka za maisha, tumetingwa, tumebanana, mbio mbio asubuhi kutwa nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi. Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku.
Mungu. Jiwe walilolikataa waashi, mwamba wa kale, msingi wa imara. Hapana wokovu kwa mtu mwingine ila kwake Kristo, mwamba wa zamani. Amekuwa jiwe kuu la pembeni lisilotikisika. Alikuja kwa walio wake, ajabu walimkataa. Ni yeye pekee jiwe kuu, twende kwake na tumwangukie. Mwisho wa falme za dunia litashuka jiwe kuu, litakuja ponda falme zote, kisha kujaza dunia yote. Kristo ndiye jiwe lililo imara, aloweka Mungu katika Sayuni. Aaminiye kwake yuko imara, pepo zije hukaa salama. Yeye wa jana, leo, hata milele. Wanaheri wajengao juu yake. Jiwe laja kuponda falme zote, kisha Kristo atawale milele. Heri wamwaminio tangu sasa kutawala naye. Kristo ndiye jiwe lililo imara, aloweka Mungu katika Sayuni. Aaminiye kwake yuko imara, pepo zije hukaa salama. Yeye wa jana, leo, hata milele. Wanaheri wajengao juu yake. Jiwe laja kuponda falme zote, kisha Kristo atawale milele. Heri wamwaminio tangu sasa kutawala naye. Jiwe litakalokwaza mataifa, kwani falme nyingi zitamkataa. Bali wanaheri wanaomkiri, wanaheri wajengao juu yake, kwani falme na enzi zitakomeshwa. Kristo ni wa milele, mwana wa Daudi, Mungu mwana aliyeshi na la Yese, vizazi vizazi vya mgoja walomchoma watamsujudia. Wanaomkiri Yesu Kristo wako imara mwambani, awachunga mataifa yote, enzi yake enzi ya amani. Kristo ndiye jiwe lililo imara, aloweka Mungu katika Sayuni. Aaminiye kwake yuko imara, pepo zije hukaa salama. Yeye wa jana, leo, hata milele. Wanaheri wajengao juu yake. Jiwe laja kuponda falme zote, kisha Kristo atawale milele. Heri wamwaminio tangu sasa kutawala naye. Kristo ndiye jiwe lililo imara, aloweka Mungu katika Sayuni. Aaminiye kwake yuko imara, pepo zije hukaa salama. Yeye wa jana, leo, hata milele. Wanaheri wajengao juu yake. Jiwe laja kuponda falme zote, kisha Kristo atawale milele. Heri wamwaminio tangu sasa kutawala naye. Kristo ndiye jiwe lililo imara, aloweka Mungu katika Sayuni. Aaminiye kwake yuko imara, pepo zije hukaa salama. Yeye wa jana, leo, hata milele. Wanaheri wajengao juu Falme zote, kisha Kristo atawale milele. Heri wamwaminio tangu sasa kutawala naye. Nishike mkono Bwana wangu, kila pande nimezingirwa, oh, nimezingirwa na maovu, kila kukicha matukio, ubakaji, unyanyasaji vyazidi kila pande, dawa za kulevya zaua wengi, nguvu ya taifa yapungua. Pazeni sauti, tumrudie Mungu, muda ndio sasa, kemeeni maovu. Pazeni sauti, tumrudie Mungu, muda ndio sasa, kemeeni maovu. Wamekosekana watu kusema, wahitaji dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema yatasema, yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Wamekosekana watu kusema, wahitaji dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema yatasema, yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Dunia tunayoishi ndugu, haitakuacha salama. Oh, inavuruga, yaumiza usalama wa mwanadamu. Uko mikononi mwa Mungu na sio wanadamu. Dunia haina jema mpendwa, mtawala wake ni Shetani. Kimbieni sasa, pingeni maovu, ushindi ni hakika. Pazeni sauti, kimbieni sasa, pingeni maovu, ushindi ni hakika. Pazeni sauti. Wamekosekana watu kusema, wahitaji dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema yatasema, yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Wamekosekana watu kusema, wahitaji dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema yatasema, yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja. Wamekosekana watu kusema, wahitaji dhambi kwa jina, kama mitume wa zamani walivyosimama na kusema. Usiposema yatasema, yatapaza sauti. Simama sasa, okoa taifa, Bwana Mungu yuaja.
Ananiongoza japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Nahodha wangu ndiye Yesu, safarini ananiongoza japo safari iwe ngumu, atanivusha ng'ambo. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Nikiwa naye ni salama, sina hofu mbele safarini, japo tufani itavuma, atanivusha ng'ambo. Nikiwa naye ni salama, sina hofu mbele safarini, japo tufani itavuma, atanivusha ng'ambo. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ndani ya chombo chake Yesu ni salama tena ni furaha. Yesu akiwa ni nahodha, atanivusha ng'ambo. Ndani ya chombo chake Yesu ni salama tena ni furaha. Yesu akiwa ni nahodha, atanivusha ng'ambo. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima, anawajali walio wake wanapokuwa safarini. Ni nahodha asiyelala, Ninawi Tarshishi kumenipoteza, samaki ulevi, uongo na uchawi, ulafi nitapike, niende kwa kazi yangu. Tapika niende kwa wagonjwa, nitapike samaki niwaone yatima, niende gerezani, sitaki Tarshishi, nipe nafasi ya pili niende. Nitapike samaki niende Ninawi, Tarshishi kumenipoteza, samaki ulevi, uongo na uchawi, ulafi nitapike, niende kwa kazi yangu. Tapika niende kwa wagonjwa, nitapike samaki niwaone yatima, niende gerezani, sitaki Tarshishi, nipe nafasi ya pili niende. Umetumwa kuzitumia baraka za Mungu, kwa neno lake uende Ninawi, badala ya kutenda makusudi ya Mungu umekimbilia Tarshishi. Nitapike samaki niende Ninawi, Tarshishi kumenipoteza, samaki ulevi, uongo na uchawi, ulafi nitapike, niende kwa kazi yangu. Tapika niende kwa wagonjwa, nitapike samaki niwaone yatima, niende gerezani, sitaki Tarshishi, nipe nafasi ya pili niende. Nitapike samaki niende Ninawi, Tarshishi kumenipoteza, samaki ulevi, uongo na uchawi, ulafi nitapike, niende kwa kazi yangu. Tapika niende kwa wagonjwa, nitapike samaki niwaone yatima, niende gerezani, sitaki Tarshishi, nipe nafasi ya pili niende. Umetumwa kuzitumia baraka za Mungu, kwa neno lake uende Ninawi. Sababu na vikwazo, visingizio vingi havitazuia kazi yake. Nitapike samaki niende Ninawi, Tarshishi kumenipoteza, samaki ulevi, uongo na uchawi, ulafi nitapike, niende kwa kazi yangu. Tapika niende kwa wagonjwa, nitapike samaki niwaone yatima, niende gerezani, sitaki Tarshishi, nipe nafasi ya pili niende.
Na mimi nakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli. Na mimi nakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa.
Mimi nakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli, nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Sauli yule mtesi alipata neema yako, Mariamu yule mzinzi ulimurehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi, nami ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Sauli yule mtesi alipata neema yako, Mariamu yule mzinzi ulimurehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi, nami ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, Roho upumzishe. Leo nakujia, nami unirehemu. Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, Roho upumzishe. Leo nakujia, nami unirehemu. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, Nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako.
Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu kunikomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Alipofika hapa duniani akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Nini kinachokukatisha tamaa? Ikiwepo jina la Yesu lenye uwezo mkubwa wa kukushindia. Yeye ni Alfa na Omega, asiyetikiswa na chochote. Mwamini Yesu atakushindia. Utukuzwe Mungu
Kuhusu ukombozi wetu, lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Kila mwanadamu lingekuwa mwanadamu, singekuja Yesu.
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Lingekuwa mwanadamu, singekuja Yesu.
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Lingekuwa
Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
mwanadamu, singekuja Yesu.
Nimepewa kazi ni watafute kondoo wa Bwana waliotawanyika malishoni pasipo mchungaji, niwarejeshe katika zizi wasije kupotea. Nitakwenda iwe bondeni au milimani, nitakwea nikimpata kondoo moja nimlete kwa Bwana. Bwana unipe uwezo, nitume niende. Nimepewa kazi ni watafute kondoo wa Bwana waliotawanyika malishoni pasipo mchungaji, niwarejeshe katika zizi wasije kupotea. Nitakwenda iwe bondeni au milimani, nitakwea nikipata kondoo moja nimlete kwa Bwana. Bwana unipe uwezo, nitume niende. Popote na Yesu takwenda, bondeni au milimani, mbiu ya Injili nipige, wasikie. Mwenye sikio asikie, aokoke. Nitume Bwana niende, niwatangazie wafungwa uhuru wao. Popote na Yesu takwenda, bondeni au milimani, mbiu ya Injili nipige, wasikie. Mwenye sikio asikie, aokoke. Nitume Bwana niende, niwatangazie wafungwa uhuru wao. Giza ni kubwa, niangaze nuru, watu waione. Mateka wa dhambi wawekwe huru toka utumwani. Mimi hapa Bwana unitume, niseme na wadhambi. Ni tayari Bwana kwenda nawe, habari njema niwajulishe, iwe ni giza iwe mwanga, mimi nitakwenda popote nawe Bwana Yesu, ni tayari kwenda. Giza ni kubwa, Angaze nuru watu waione, mateka wa dhambi wawekwe huru toka utumwani. Mimi hapa Bwana unitume, niseme na wadhambi. Ni tayari Bwana kwenda nawe, habari njema niwajulishe, iwe ni giza iwe mwanga, mimi nitakwenda popote nawe Bwana Yesu, ni tayari kwenda popote na Yesu takwenda, bondeni au milimani, mbiu ya Injili nipige, wasikie. Mwenye sikio asikie, aokoke. Nitume Bwana niende, niwatangazie wafungwa uhuru wao. Popote na Yesu takwenda, bondeni au milimani, mbiu ya Injili nipige, wasikie. Mwenye sikio asikie, aokoke. Nitume Bwana niende, niwatangazie wafungwa uhuru wao. Popote na Yesu takwenda, bondeni au milimani, mbiu ya Injili nipige, wasikie. Mwenye sikio asikie, aokoke. Nitume Bwana niende, niwatangazie wafungwa uhuru wao. Popote na Yesu takwenda, bondeni au milimani, mbiu ya Injili nipige, wasikie. Mwenye sikio asikie, aokoke. Nitume Bwana niende, niwatangazie wafungwa uhuru wao. Nizidishie wema wako Bwana, nafsi yangu imeshindwa. Rohoni mwangu nawaza mema, lakini mwili mdhaifu. Mapito yangu maovu, na kuomba uyafumbie macho. Nizidishie wema wako, nihesabiwe haki. Nizidishie wema wako Bwana, nafsi yangu imeshindwa. Rohoni mwangu nawaza mema, lakini mwili mdhaifu. Mapito yangu maovu, na kuomba uyafumbie macho. Nizidishie wema wako, nihesabiwe haki. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe.
Choke ninapojikwaa, neema yako uzidishe. Matendo yangu kamwe hayatanifanya nihesabiwe haki. Neema yako inaweza kunifanya nifae. Ninakupenda zaidi ya vyote, lakini mwili mnyonge. Usinichoke ninapojikwaa, neema yako uzidishe. Matendo yangu kamwe hayatanifanya nihesabiwe haki. Neema yako inaweza kunifanya nifae. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Machozi yangu, sadaka zangu hazitanikamilisha. Wewe uliye mwombezi wangu, unitetee nisishindwe. Mapambano kama yangu uliyaonja, lakini ulishinda. Unipe siri ya ushindi, nifae hata kwako. Machozi yangu, sadaka zangu hazitanikamilisha. Wewe uliye mwombezi wangu, unitetee nisishindwe. Mapambano kama yangu uliyaonja, lakini ulishinda. Unipe siri ya ushindi, nifae hata kwako. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Kama wewe ungenipeleleza na kuhesabu kila hatua yangu, utanikuta nimeshindwa. Wema wako Bwana unikinge nisihukumiwe. Simba wa Yuda, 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 Simba wa Yuda. Ndiye mwenye mamlaka na nguvu mbinguni na duniani. Ndiye mwenye mamlaka na nguvu mbinguni na duniani. Alikuwepo yeye tangu mwanzo na sasa na hata milele. Alikuwepo yeye tangu mwanzo na sasa na hata milele. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme, zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme, zikapita zote, ni Zilipita zote, hakika zitapita zote. Lakini Simba wa Yuda alikuwepo yeye tangu hapo mwanzo, atakuwepo milele hata milele. Ana upendo kwa kila lugha, jamaa, atazikusanya hata kabila za watu, za watu. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Lakini Simba wa Yuda alikuwepo yeye tangu hapo mwanzo, atakuwepo milele hata milele. Ana upendo kwa kila lugha, jamaa, atazikusanya hata kabila za watu, za watu. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Tunamtangaza Mfalume Yesu, ndiye ajaye, ndiye ajaye. Dunia yote itastaajabu ujio wake, ujio wake. Dunia yote itaangazwa kwa utukufu wake. Ndiye Bwana, Bwana wa harusi. Tunamtangaza Mfalume Yesu, ndiye ajaye, ndiye ajaye. Dunia yote itastaajabu ujio wake, ujio wake. Dunia yote itaangazwa kwa utukufu wake. Ndiye Bwana, Bwana wa harusi. Yuaja sasa,
Mtawala mwenye upendo mwingi,
yuaja sasa,
Jicho litamwona Bwana,
yuaja sasa,
mataifa yatetemeka mbele zake.
Yuaja sasa,
kuamini kwa jina lake Yesu,
yuaja sasa,
kuamini kwa jina lake Yesu,
yuaja sasa. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Yuaja sasa,
Mtawala mwenye upendo mwingi,
yuaja sasa,
Jicho
Sasa. Kuamini kwa jina lake Yesu yuaja sasa. Kuamini kwa jina lake Yesu yuaja sasa. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Nyumbani kwa Manoa amezaliwa mtoto mnadhiri wa Bwana, Samsoni mwenye nguvu ajabu, awaokoe Israeli. Lakini mdhaifu wa maamuzi akateremka Timna, huko akamwoa binti Mfilisti, shujaa dhaifu wa kiroho. Alizaliwa kwa makusudi awaokoe Israeli, kavujisha siri, Wafilisti wakamkamata. Nyumbani kwa Manoa amezaliwa mtoto mnadhiri wa Bwana, Samsoni mwenye nguvu ajabu, awaokoe Israeli. Lakini mdhaifu wa maamuzi akateremka Timna, huko akamwoa binti Mfilisti, shujaa dhaifu wa kiroho. Alizaliwa kwa makusudi awaokoe Israeli, kavujisha siri, Wafilisti wakamkamata. Siri ya ushindi wake Samsoni ya kwamba Roho wa Bwana yu ndani yake, shujaa mnyonge kwenye maamuzi, siri akamfunulia Delila. Wapaswa ulinde moyo kuliko vyote ulindavyo, jua wewe mnadhiri wa Bwana, uyashike mausia ya Bwana daima. Siri yako ya ushindi ni kutii sauti ya Bwana. Siri ya ushindi wake Samsoni ya kwamba Roho wa Bwana yu ndani yake, shujaa mnyonge kwenye maamuzi, siri akamfunulia Delila. Wapaswa ulinde moyo kuliko vyote ulindavyo, jua wewe mnadhiri wa Bwana, uyashike mausia ya Bwana daima. Siri yako ya ushindi ni kutii sauti ya Bwana. Ndani yako kuna siri ya ushindi, kipaji karama ulonayo, si kwa nguvu wala uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Mungu. Ajikwezaye Mungu atamshusha, anguko lake ni kubwa, karama zote Kwa Mungu aliye siri ya ushindi. Ulizaliwa kwa makusudi, ndani yako Mungu ameweka karama, kipaji, uvilinde vitumike vyema. Ndani yako kuna siri ya ushindi, kipaji, karama ulonayo, si kwa nguvu wala uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Mungu. Ajikwazae Mungu atamshusha, anguko lake ni kubwa. Karama zote zisalimisha kwa Mungu aliye siri ya ushindi. Ulizaliwa kwa makusudi, ndani yako Mungu ameweka karama, kipaji, uvilinde vitumike vyema. Siri ya ushindi wake Samsoni, kwamba Roho wa Bwana yu ndani yake. Shujaa mnyonge kwenye maamuzi, siri akamfunulia Delila. Wapaswa ulinde moyo kuliko vyote ulindavyo. Jua wewe mnadhiri wa Bwana, uyashike mausia ya Bwana daima. Siri yako ya ushindi ni kutii sauti ya Bwana. Siri ya ushindi wake Samsoni, ya kwamba Roho wa Bwana yu ndani yake. Shujaa mnyonge kwenye maamuzi, siri akamfunulia Delila. Wapaswa ulinde moyo kuliko vyote ulindavyo. Jua wewe mnadhiri wa Bwana, uyashike mausia ya Bwana daima. Siri yako ya ushindi ni kutii sauti ya Bwana. Siri ya ushindi wake Samsoni, ya kwamba Roho wa Bwana yu ndani yake. Shujaa mnyonge kwenye maamuzi, siri akamfunulia Delila. Wapaswa ulinde moyo kuliko vyote ulindavyo. Jua wewe mnadhiri wa Bwana, uyashike mausia ya Bwana daima. Siri yako ya ushindi ni kutii sauti ya Bwana.
Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Sheria, dhambi na hiyo neema, Mwokozi, Injili, kanisa, wachungaji hawa watumishi wa Mungu, vyote hivi vina mahusiano gani? Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri.
Nani? Na kama Mwokozi hayupo, injili ya nini? Kanisa gani? Hakuna kanisa, wachungaji wa nini? Hawana maana. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Tungejua vipi dhambi bila kuwepo sheria? Ndipo neema ikashuka ikaletwa na Mwokozi, na hiyo injili yake yeye aliyokuja nayo Mwokozi ikatengeneza kanisa na wachungaji wahubiri. Twaokolewa kwa neema yake Yesu Kristo, bila kuipuuzia sheria yake Bwana. Sheria inatuonesha dhambi zetu, neema yake Bwana inatuokoa.
Nilipima vipimo vyangu, chumvi nikaweka chakula. Kipimo cha kwanza, cha pili, chumvi hakuna. Chumvi gani wewe mbona utatue chakulani? Utatupwa nje ukanyagwe na watu wapitao. Nilipima vipimo vyangu, chumvi nikaweka chakulani. Kipimo cha kwanza, cha pili, chumvi hakuna. Chumvi gani wewe mbona utatue chakulani? Utatupwa nje ukanyagwe na watu wapitao. Miaka 12 haufahamiki udini gani? Majirani wakuzunguka hawajui wewe una mabudu Mungu gani? Kama chumvi isiyo na faida, utatupwa nje na ukanyagwe, utakanyagwa na wapitao barabarani. Miaka 12 haufahamiki udini gani? Majirani wakuzunguka hawajui wewe una mabudu Mungu gani? Kama chumvi isiyo na faida, utatupwa nje na ukanyagwe, utakanyagwa na wapitao barabarani. Maana ninyi ni chumvi ya ulimwengu, mkatoe chachu kubwa dunia yote watu wakaokolewe. Haifai tena chumvi, maana itatiwa nini tena? Itatupwa nje ikanyagwe na watu wapitao. Maana ninyi ni chumvi ya ulimwengu, mkatoe chachu kubwa dunia yote watu wakaokolewe. Haifai tena chumvi, maana itatiwa nini tena? Itatupwa Majirani wakuzunguka hawajui wewe unamwabudu Mungu gani. Kama chumvi isiyo na faida, utatupwa nje na ukanyagwa.